Mimi kwa majina naitwa Elia Jackson Seso, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Mpakani, kata ya Sirari, halmashauri ya Tarime Vijijini. Mojawapo hii shule inalelewa na kijiji cha Mpakani. Lakini pia ningependa kuomba wazazi, hawa watoto ambao wamefanya mahafali au kumfanyia mtoto mahafali kama hao, mojawapo ni kumtia na kuendelea na bidii ya kusoma. Lakini pia niwaase sana wazazi, tuwe karibu na watoto. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Ukiangalia kama hapo kuna madarasa yako hapo, nyuma hapo kuna madarasa ya Musa yako hapo. Tupeleke watoto shuleni. Lakini kuna wazazi wachache ambao wanacheza na watoto. Wewe ulisoma, acha watoto wasome. Mimi nimeshaahidi nikiwa kama mtendaji wa kijiji cha Mpakani, nikishirikiana na viongozi wetu wa serikali ya kijiji, hata ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji pamoja na afisa elimu yuko hapa, tumeshapanga tukikuta mzazi wewe wampeleki mtoto, unampeleka anaenda kufanya biashara, tutakukamata, tutakuweka ndani. Maana yetu ni kwamba mtoto ana haki ya kusoma kama wewe ulivyosoma. Kwa hiyo sisi hatutakuhurumia wewe ambao unasababisha mtoto asisome, maana kesho na kesho kutwa ndio tunategemea awe waziri, awe mbunge, hata awe rais na atuongoze katika nchi yetu.
Naitwa Mwalimu Juma A. Juma, mwalimu mkuu shule ya msingi Nyairoma. Shule ya msingi Nyairoma ilianzishwa mwaka 2004 baada ya mgawanyo kutoka shule mama ya Sirari. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ilikuwa na mafanikio makubwa sana, hasa kuanzia kwa mwaka 2022 na mwaka 23 baada ya kuungwa mkono na kutengeneza mahusiano mazuri na shule ya msingi Moregas ambayo mgeni rasmi wewe ndio mkurugenzi wake. Katika mahusiano hayo, ndugu mgeni rasmi, imepelekea kuweza kuinua taaluma katika shule hii, lakini sio kuinua tu taaluma, kujenga urafiki na undugu wa karibu kati ya watumishi wa Moregas pamoja na shule ya msingi Nyairoma. Hivyo kuunganisha hizi taasisi mbili, ya kiserikali na taasisi isiyokuwa ya kiserikali inayomilikiwa na mtu binafsi, kuwa na maendeleo mazuri ya kitaaluma. Tumeshirikiana katika masuala kadhaa ikiwemo kupongeza walimu na kutoa motisha pia kwa walimu. Ndugu mgeni rasmi, umekuwa mstari wa mbele katika hilo kuhakikisha shule ya msingi Nyairoma inakuwa ni miongoni mwa shule bora katika mkoa wa Mara na taifa kwa ujumla. Hivyo kupelekea matokeo ya mwaka 2023 shule yetu iliweza kushika nafasi ya pili kimkoa, tukiwa tumetanguliwa na shule ya jeshi ambayo ipo Musoma. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2024 tunaahidi kwamba tutafanya vizuri na matarajio yetu makubwa ni kushika nafasi ya kwanza kimkoa na nafasi ya kwanza kiwilaya, hasa kwa shule za serikali. Sambamba na hilo, ushindani wa kitaaluma.
Mkoa wa Mara, ambapo kwa matokeo ya mtihani wa kitaifa mwaka 2023 shule yetu ilishika nafasi ya pili kimkoa na nafasi ya kwanza kiwilaya kwa shule za serikali. Pia shule yetu ilifanikiwa kupeleka wanafunzi wawili kwenda kusoma shule za vipaji maalum. Mgeni rasmi, shule yetu pia kwa mwaka 2024 imeteuliwa kuwa miongoni mwa vituo vya kufundishia kwa njia ya masafa marefu School Hub, ambapo ufundishaji huo utaonekana nchi nzima. Hivyo serikali tayari imetuletea vifaa vya kisasa ambavyo vitatumika kujifunza na kufundishia. Na tunajivunia kuwa na walimu bora wanaomudu stadi za TEHAMA hapa shuleni. Hata hivyo, safari yetu haijakosa changamoto.
Tumekutana na vikwazo mbalimbali ikiwemo kukosekana kwa umeme kwa baadhi ya vyumba vya madarasa, hivyo kutofanikiwa kwa zoezi la ufundishaji kwa njia ya kidijiti. Tatizo la muda wa kutosha wa kujifunza kutokana na majukumu ya nyumbani.
Ni mkurugenzi wa kampuni ya Msenti Financial Services. Kwanza kabisa naomba kuwapongeza walimu wa Nyairoma kwa hiki mlichokifanya, akiwemo mwalimu mkuu. Mimi niliona hivyo vifaa mlivyoletewa, lakini nashangaa hamna umeme. Kweli? Kwa nini? Mvua inanyesha, lakini nimetoa shilingi 300,000 tuongezee kwa hizi pesa, ambapo sasa hii mambo ya umeme nitatembea na mwalimu mkuu baada ya kumaliza hili tatizo, alafu niangalie vitu vinavyohitajika mimi mwenyewe, kwa sababu nikitoa hapo hela mnaweza msitengenezewe. Kwa hiyo hizi hela mwalimu mkuu tulizotoa leo tutumie kwa mambo mengine, umenielewa? Kwa mfano labda kuna vitu vimepungua hapa kwa walimu, kwa nini, nyewe wenyewe mtaangalia mtakavyonunua, lakini mambo ya mle nitaingia mimi mwenyewe niangalie. Umenielewa? Sawa. Hicho ni kitu kidogo, nitawatengenezea labda shule nzima kwenye wiring. Nashukuru sana.
Naitwa Mwalimu Esther Odindo, ni mwalimu wa taaluma katika shule ya msingi Nyairoma, na leo ni siku ya mahafali ya darasa la saba wanaohitimu mwaka huu 2024. Na shule ya msingi Nyairoma ni shule ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana kwenye nyanja zote, kitaaluma, kimichezo, nidhamu na kila kitu. Na siri ya mafanikio ambayo tunayo ni bidii ya walimu pamoja na wanafunzi, lakini pia ushiriki wa wazazi pia unachangia, ushiriki wa wazazi pia unachangia katika ufaulu wa wanafunzi, maana wazazi wamekuwa nasi katika nyakati zote, wamekuwa mstari wa mbele katika kutunga mkono kwa ajili ya ufaulu wa watoto wao. Ninawakaribisha wazazi mwalete watoto wenu shule ya msingi Nyairoma, kwani ni shule bora na imekuwa ikifanya vizuri hata kitaaluma. Kwa matokeo ya mwaka jana tumekuwa wa kwanza kiwilaya kwa shule za serikali na tumekuwa wa pili kimkoa.